Mtazamaji wa Boxing Safari, ni siku nyingine tena tumekutana. Ni kuelekea tu kwenye pambano kubwa kabisa la kimataifa la Mtata Mtatuzi tarehe 27 Januari 2024 kule visiwani Zanzibar, Amani Complex pale Indo. Na kwa namna moja ama nyingine, mimi kama kawaida yangu ni kukujuza yale yote ambayo yanajiri ama yatajiri kwenye jimu mbalimbali ambazo jimu hizo zimepata nafasi ya kuwasimamisha mabondia wao kwenye pambano hilo. Naitwa Hamadi Kombo, nipo maeneo ya Keko huko jijini Dar es Salaam. Nimemfuata Zulfa Iddy ambaye kwa namna moja ama nyingine ataenda kucheza na Deborah ambaye anajinasibu kuwa ni bondia mrembo, bondia ambaye anataka kuwachakaza mabondia wote wa kike ili mradi aweze kushika namba moja kwa upande wa wanawake. Twende kumsikilize Zulfa Iddy hapa. Amemwandalia nini huyo Deborah baada ya hayo yote kuyasikia siku iliyopita. Zulfa, tukianza na majina, ni Iddy, Watanzania wangependa kufahamu majina yako vile vile, na mpaka hivi sasa tumekuona bado upo jimu na unaendelea na mazoezi, yamefikia wapi maandalizi? Tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Zulfa Iddy. Nimejiandaa vizuri kimazoezi, niko fiti kama mlivyoniona, niko mazoezini muda wote, yani niko mazoezini. Kwa hiyo huyo Deborah anayejiita Deborah bondia mrembo, mimi nitaenda kumuonyesha, nitaenda kumchakaza hiyo sura yake. Kasema sisi ni mabibi, sasa naenda kumuonyesha, afu nitamrudisha kwa akalime viazi. Hatozipenda ngumi tena akija kucheza na mimi.
Zulfa, tunaenda kucheza na Deborah, pambano la kulipwa hili. Mpaka hivi sasa umecheza mapambano mangapi na kuelekea kwenye pambano hili litakuwa pambano la ngapi? Watanzania wangependa kufahamu.
Hili litakuwa pambano langu la tatu sasa. Yeah.
Na vipi matokeo ya mapambano hayo yaliyopita?
Pambano langu la kwanza nimeshinda, la pili nimepoteza kwa pointi. Na pia hilo lilikuwa ni pambano kubwa.
Ulicheza na nani?
Nimecheza Uganda, nimecheza na Salmati Tibesigwa.
Na pambano hilo baada ya kucheza ulilionaje ama pambano kwa ujumla lilikuwaje?
Lilikuwa ni pambano gumu sana kwangu. Lakini kwa sababu nazipenda ngumi na zimetoka hapa na nilikuwa na force nalazimisha ushindi ili na mimi nionyeshe kwamba Watanzania tuna kitu fulani. Kwa hiyo nilijitahidi nikamaliza, nilimchallenge na yeye. Yeah.
Unaenda kucheza na Deborah ambaye anatokea kule Njombe na sasa hivi yupo Dar es Salaam, na amesema kwa hali ya hewa Dar es Salaam haitofautiani sana na Zanzibar. Anamaanisha kuwa amekuja kuchukua uzoefu wa hali ya hewa ili mradi ukienda kwenye pambano lenu raundi ya tatu hautomaliza. Alichokisema, kipi ambacho unamwambia?
Ninachomwambia Deborah ajiandae, aweke akili yake sawa. Manake hapa jabu sindano, light msumari, atachagua yeye apigwe ngumi ipi. Yeah.
Jabu sindano, light msumari, atachagua apigwe na ipi. Tunaenda Zanzibar. Baada ya marufuku kuruhusiwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, hili ni pambano la pili kwa ukubwa na naweza kusema ni pambano la kwanza tangu kuruhusiwa kwa ngumi. Je, umejipangaje katika kuhakikisha unawaonesha Watanzania hasa Wazanzibari kitu ambacho ni bora, ambacho hakitoacha tena kuwafanya ama hakitowafanya tena waweze kuzizuia ngumi? Kipi ambacho umewaandalia?
Nimejiandaa vizuri kwa sababu ni mara ya kwanza, ni kwa mara ya kwanza mimi mwanamke nakwenda kucheza Zanzibar. Hakuna mwanamke Zanzibar anayecheza ngumi, ila nakwenda mimi kwa mara ya kwanza kuwakilisha. So ninachoamini naenda kuonyesha kitu kilichokuwa chenyewe na kuwashawishi Wazanzibari pia wajue kwamba ngumi ni kazi kama kazi zingine. Yeah.
Tulikuona Watanzania walikuona kwenye fight hizo mbili zilizopita na aina ya mchezo ambao uliokuwa unaucheza. Je, kuelekea kwenye pambano hili na ukubwa wa pambano, wategemee kipya ama utakuja vile vile ama unakuja na kitu gani kingine ambacho umewaandalia?
Kwa sasa hivi wategemee mchezo mwingine. Nimejipanga kivingine kabisa. Yaani sitaki kuremba safari hii, wala sitaki kumaliza na mtu. Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu namaliza. Hiyo nimeahidi. Yeah.
Raundi ya kwanza, ya pili umemaliza. Tunaenda Zanzibar hivi sasa, ambako Zanzibar tunaenda kuionyesha kuwa ngumi zipo na tunaenda kuipeperusha bendera ya Keko. Keko na Njombe hivi sasa mpo kwenye vita. Una lipi la kumwambia mpinzani wana Njombe na hasa Zanzibar kwa ujumla?
Mimi naamini Keko ndo ngumi zilipotokea. Naamini ngumi ndo zilipotokea Keko. Na naamini ushindi utarudi nyumbani. Bado tutakuwa sisi bado ni machampioni. Keko tutabaki kuwa Keko, itabaki kuwa Keko na Njombe itabaki kuwa Njombe. Hawa wanajifunza tu, ila ngumi zimetokea Keko. Yeah.
Unaamini Keko itarudi kwenye nafasi yake na zitabaki ngumi kwa bado zipo Keko. Tukirudi nyuma kidogo, Watanzania ningependa kufahamu kabla ya ngumi ulikuwa unafanya shughuli gani na kipi ambacho kikakusukuma hadi ukaingia kwenye ngumi?
Kabla ya ngumi nilikuwa naishi tu maisha ya kawaida, kazi za kawaida hapa na pale. Lakini nilipokuja hapa ni kama nimeanza kufanya kazi, lakini niliupenda huu mchezo. Nimefanya then nimeuelewa na nimeupenda.
Na nje ya ngumi kwa hivi sasa kipi ambacho unajishughulisha kwa maybe baada ya mazoezi, kitu gani ambacho kinakusogezea muda baada ya ngumi ama kinyume na ngumi?
Kiukweli mimi nafanya kazi na nafanya mazoezi. Humu humu ndani ndo nasimamia na nafanya mazoezi. Pia nakuwa niko busy sana na kazi, lakini kwa sababu nazipenda ngumi, kwenye mazoezi siwezi kuacha. Ila hii ndo kazi yangu hapa gym, nasimamia hapa, nafanya kazi hapa. Hii ndo kazi yangu, yani nilipoanza mpaka ni hapa nilipojua ngumi niko hapa hapa gym.
Okay, na kwa kumalizia hapo, una lipi la kuambia Watanzania kuelekea kwenye pambano lako hilo, pambano la kimataifa ambalo umepata nafasi ya kwenda kupanda ringi moja na Champions Hassan Mwakinyo? La kuambia
Cha kwanza namshukuru sana Mungu kwa sababu ni hatua moja kubwa sana mimi niliopiga kuweza kupanda na champion mkubwa kama yule pale. Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kupata pambano kubwa kama lile pale. Sikuwahi kufikiria, lakini namshukuru Mungu na ninachowaomba Watanzania waje kwa wingi kuja kuangalia pambano letu, waje watusapoti. Ni pambano la kwanza Zanzibar kufanyika, lakini ninachowaomba Wazanzibari pia waupende mchezo na watusapoti pia.
Naam, naomba Wazanzibari na Watanzania wapende mchezo na wazidi kwa support. Hayo ni maneno ya Zulfa Iddy kutokea huku Keko jijini Dar es Salaam, ambaye amepata nafasi ya kwenda kushiriki kwenye pambano kubwa kabisa la tarehe 27 Januari 2024 la Mtata Mtatuzi Hassan Mwakinyo vs Mbia Kanko kutokea Kongo. Mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi usiache kushuhudia pambano hilo la Mtata Mtatuzi, vile vile usiache kufuatilia Boxing Safari tukikujuza yale yote ambayo yanahusu mchezo wa ngumi hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Tukutane siku nyingine.